BENSON Maneno ni afisa michezo, utamaduni, sanaa, halmashauri ya mji wa Mbulu. Katika eneo letu la utawala halmashauri ya mji wa Mbulu tuna mwanamichezo hodari Tanzania anaitwa John Steven Akwari. Huyu mwanamichezo ni mwanamichezo zaidi ya hodari. Sasa sisi mkurugenzi wa halmashauri ya mji Mheshimiwa Alfred Mienzi ametoa zawadi. Leo ni siku ya kuzaliwa ya mzee John Steven Akwari ambapo anatimiza miaka 85. Kwa hiyo sisi kama halmashauri ya mji wa Mbulu leo tunakuja kusherehekea siku yake ya kuzaliwa, tunamletea na keki na tutaimba naye hapa na kumwenzi mwanariadha wetu maarufu wa Tanzania ambaye kwenye eneo letu la mji wa Mbulu. Hili ni jambo moja ambalo tumekuwa tukilifanya, na jambo lingine kubwa la kumwenzi mzee wetu tumekushalifanya, limepita kwenye vikao. John Steven Akwari.
Oh my God, it's my birthday.
It's my birthday.
Oh my God, it's my birthday, hey.
Happy, happy.
Leo najisikia fahari sana kufika kwenye nyumba na makazi ambayo anaishi shujaa wetu mzalendo ambaye mwaka 1968 aliwakilisha taifa la Tanzania katika mashindano ya Olimpiki nchini kule Mexico. Ndio siku yake ya kuzaliwa na tunasherehekea ambapo anatimiza miaka 85. Ninakupongeza mzee wangu, hongera sana. Na kwangu imekuwa ni faraja kubwa na ni fahari kuja kupata baraka zako mzee wangu. Mwaka 1968 wakati mzee wetu mzalendo anashiriki mashindano kule Mexico, alikuwa na umri wa kawaida sana wa kijana ambao ni miaka 30. Sasa leo unaweza ukajiuliza, sisi vijana tulio wengi wa umri wa kwake wa mwaka huo, mwaka 1968, miaka 30 leo vijana wengi tunafanya nini na tunawaza kulifanyia nini taifa letu? Sasa wazee hawa tunapojifunza kwamba kwa wakati huo akiwa na umri wa miaka 30 alikuwa tayari ameshapewa tunzo za ushindi zaidi ya 4 kutoka mataifa mbalimbali, na hii ya 1968 ilikuwa ni tunzo na ushindi wa 5. Maana yake alianza kupata ushindi akiwa bado kijana mdogo wa miaka 22, 23. Kwa hiyo ni funzo kwetu vijana kwamba tunatakiwa kuwa wazalendo, tunatakiwa kujituma, tunatakiwa kujitoa kwa ajili ya taifa letu, lakini pia tunatakiwa kufahamu kwamba hatutakiwi kukata tamaa.
Yeah.
Mzee wetu aliumia, amesimulia hapa kwamba alipata majeraha baada ya kudondoka wakati akiendelea na mashindano ya kukimbia, lakini aliumia pamoja na kupewa matibabu. Waandishi wa habari walimuuliza kwamba kwa nini unaendelea, kwa nini usikae uailishe mashindano? Alitumia kauli ambayo kwetu ni chachu ya kizalendo kwamba ametumwa na nchi yake kuja kumaliza mashindano, hajatumwa kuja kuanza mashindano.
Ya kizalendo. Yeah.
Sasa tunajifunza tulio wengi, unaweza ukatumwa na taifa lako, ukatumwa na chama chako, ukatumwa na viongozi wako, lakini pia ukasukumwa na moyo wako juu ya kulitumikia taifa, ukakutana na vikwazo vingi katikati, haustahili kukata. Tanzania kuna tunzo ambazo zinatolewa na mataifa ya nje kwa watu mashuhuri, na tunzo hizo mpaka tangu nchi yetu kupata uhuru mpaka leo ni watu wanne tu waliopewa tuzo hizo kwa Tanzania, lakini pia ukiangalia kwenye Afrika Kusini. Sasa mzee John Akwari amepewa tunzo hiyo. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Tanganyika na wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio alipewa, na sisi tunakushukuru sana.
Amepata.
Na mimi nashukuru kwamba jambo hili mmelitambua nyie na mliendeleze,
Asante sana
Amina.
ili kwamba hata wale ambao walikuwa hawatufahamu waweze,
kuwafahamu.
na ili kwamba si lazima watu wa nje, lakini kama alivyosema Afsa kwamba Nyerere anatambulika,
Ndio. Ndio.
Mwinyi hivyo hivyo, Mkapa hivyo hivyo, na wengine wengine wengine.
Chozi la furaha, mtoto wako damu yako nimekuja, niko na marafiki Kuna zawadi, twacheza muziki, wanamwaga maji.
Hapa ndio nyumbani, ndio mahali nimezaa familia yangu hapa nyumba hii. Baada ya mimi kwenda kwenye Olympic ya Beijing, nilikuwa nimekimbiza mwenge na mwenge yenyewe iko hapo ambayo nimekimbiza 2008 ndio nilifungua Olympic.
Yeah.
Samatta upande wa mpira, mi upande wa riadha. Mzee Mandela na Nyerere tulipewa watu wanne tuzo kutoka
Watanzania wanaoishi Marekani.
wanaoishi Marekani kule nani Texas. Kila mchezaji katika fani yake. Mimi ni bingwa katika michezo ya riadha. Hii ndio nimepewa kutoka kwenye Olympic ile ya mpira 2010 iko hapa Afrika Kusini. Games.
2010. Afrika Kusini.
Hayo.
John Steven Akwari.
Kwani babu mnataka nini?
Leo tunaadhimisha siku ya kuzaliwa kwa mwanariadha mashuhuri ulimwenguni John Steven Akwari ambaye anatokea halmashauri ya mji wa Mbulu.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Mzalendo John Steven Akwari. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Kata keki tule, kata keki tule sisi, kata keki tule.
Happy, happy.
Happy birthday to me.
Happy, happy. Siku nyingine ya furaha. I'm so happy, happy, happy. Happy, happy, happy.
Naitwa Rose Moyo, ni mdau wa michezo, ni mwalimu wa michezo.
Mwaka mwingine.
Sisi kama kikundi cha Mbulu Jogging tunakupongeza kwa kukumbuka kumbukizi yako ya siku ya mfanano wa siku wa kuzaliwa. Tunakupatia hongera, tunakupatia pongezi, tumekutembelea, lakini pia nimefurahi mimi binafsi kuja hapa na kuna kitu nimejifunza, naona na wenzangu hapa wamejifunza kwamba uzalendo, kutetea nchi.